Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amegawa madume 50 ya ng'ombe bora aina ya Boran, ambapo kila mmoja ana uwezo wa kupanda majike 25 kwa mwaka, huku akieleza kuwa ugawaji wa madume hayo ni utekelezaji wa mpango wa mabadiliko wa sekta ya mifugo. Waziri Ndaki amegawa madume hayo kwa vikundi vya wafugaji kwa lengo la kwenda kuboresha mifugo yao ambayo mingi ni ya asili, ambapo ng'ombe wa asili huzalisha nyama kilo 80 hadi 120 kwa wakati. Baada ya kuboreshwa, mfugaji anaweza kupata kilo 150 mpaka 200 kwa ng'ombe mmoja.
Katika kipengele cha kwanza cha kuboresha kusafu, kuboresha mifugo yetu, sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeamua kufanya mambo matatu makubwa. La kwanza ni kuhimilisha mifugo yetu iliyopo hapa nchini. Cha pili tunachokifanya ndio hiki tunachokifanya siku ya leo, kugawa madume ambayo yatasaidia kubadilisha mifugo tulio nayo kule. Madume haya yatapanda majike tulionayo. Ng'ombe atakayezaliwa ni tofauti na jike ulilokuwa nalo, takuwa ni tofauti kabisa. Hawa madume tunaogawa ni madume ya ng'ombe wa nyama, lakini pia tutagawa pia kadri tutakavyokuwa tukipata fedha, tutagawa pia madume ya ng'ombe wa maziwa. Sasa tukikugawia madume haya, tuna uhakika ng'ombe atakayezaliwa atakuwa ana uzito mkubwa. Lakini pia nimeambiwa ng'ombe atakayezaliwa kama atakuwa anatoa maziwa, atakuwa anatoa maziwa mengi kuliko wale ng'ombe wetu. Hawa wana uwezo wa kutoa maziwa kati ya lita 5 mpaka lita 10. Wale wa kwetu wale wanatoa lita 1.5 mpaka lita 3, anaishia hapo. Niwaombe yafuatayo. Kwanza, wale mtakaogawiwa madume haya, vikundi wafugaji, mtunze madume haya. Madume haya yanahitaji kuogeshwa, hayahitaji kupata kupe. Mpango wetu wa mabadiliko ya sekta ya mifugo hautafanikiwa ikiwa tutafanya hivi halafu yakatelekezwa. Kumbukeni, haya madume tunapewa bure, lakini serikali ya rais wa awamu ya sita haikupata bure haya madume. Sasa ndio tujue kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria sana kuibadilisha sekta ya mifugo.
Eneo la pili ambalo tunaenda kufanya mabadiliko ni katika kuimarisha upatikanaji wa malisho yaliyo bora, lakini pamoja na upatikanaji wa maji kwa mifugo. Katika eneo hili tutakwenda kuanzisha mashamba darasa ya malisho, na kwa mwaka huu wa fedha tutakwenda kuanzisha mashamba darasa takribani 100 katika halmashauri 42, na mashamba darasa haya tunayaanzisha kwa malengo mahususi ya kuwapa elimu wafugaji juu ya ulimaji wa malisho. Kama tunavyofahamu, kuna mabadiliko makubwa ya tabia nchi na mifugo imekuwa ikiathirika sana kwa kukosa malisho. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeona tutoe elimu kupitia haya mashamba darasa, na tunaenda kuyafanya kwa kushirikiana na wafugaji wenyewe.
Tutaendelea kusimamia yale yote ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayaamini, ikiwemo ni kupeleka huduma kwa jamii, huduma bora, lakini kuhakikisha kila kundi ambalo linajenga uchumi wa Tanzania tunasimamia maslahi mapana ya makundi hayo.
Maeneo haya pamoja na maeneo mengine ya nchi yatafaidika na uhimilishaji wa ng'ombe 373,000 ambao utakuwa ni wa ruzuku kwa mwaka huu wa fedha, na zoezi hilo linaanza taratibu kuanzia mwezi huu kwa kasi. Kwa hiyo pia wana wafugaji wategemee kupata uhimilishaji wa mifugo yao kule ambako pia hawakufanikiwa kupata madume kwa kupitia ruzuku ya serikali.
Kama taasisi ya Pasi Trust ni wawezeshaji tukichochea maendeleo kwenye sekta ya kilimo.
Tukimaanisha mifugo, mazao, nyuki na mazao ya porini. Kwenye pori tunasema kuna asali, kuna mbao. Kwenye mazao ya maji tuna samaki. Taasisi iko Tanzania nzima, tukichochea maendeleo kwenye upatikanaji wa mitaji, kwenye elimu, ili basi kuona kwamba mkulima Mtanzania ameweza kupata hizo huduma kwa urahisi zaidi.
Kama natetemekea hivi kuongea, lakini natetemekea hao ng'ombe. Sitetemekei kitu kingine, natetemekea hao mifugo ambayo wako mbele yetu. Kama viongozi wa wafugaji wilaya hii, tunaenda kuhakikisha tunaenda kusalisha mbegu bora. Tulikuwa tunaambiwa na serikali tubadilishe mifugo. Utabadilishaje kama madume hawapo? Tulikuwa na ng'ombe ya kienyeji, utabadilishaje? Sasa kama umeletewa mbegu kama hii, kwani usizingatie kusimamia? Kwa kweli waziri, tunaenda kusimamia.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.